Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu. Kutokana na hadithi urefu wake na ilivyo, mimi natumia kipande hiki tu kwa leo kitutoshe, tujifunze neno kutoka hapa. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu, pindi atakapokufa mwanadamu, basi kwa hakika amali zake, matendo yake yamekatika. Hapa tu kwa maneno ya kiufundi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia katika miongoni mwa zana za sharti, ameitumia idhaa. Kisoma kwenye mambo ya lugha, kuna zana zinatumika kama ni sharti, yani adatu sharti. Sasa hapa Mtume ametumia idhaa badala ya kutumia vyombo vingine, yeye ametumia idhaa. Kwa nini iwe idhaa? Ni kwa sababu wanasema sharti hii ina maana ya litahaquqi alwuqu'i, kwamba jambo linalotajwa mbele baada ya kutanguliwa na hii idhaa linamaanisha kwamba jambo hilo lina hakika kutokea, lazima litokee. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba muda wa kuwa wewe ni mwanadamu ushaumbwa, lazima ukubali kuna wakati na saa na muda na siku ikifika tu lazima ufe, lazima ufe. Ndio maana akasema idha mata ibnu adam, jambo la lazima kwa mwanadamu kumtokea ni kifo. Sasa tatizo sio kufa, ila tatizo mtu anatakiwa kama mwanadamu atazame baada ya kufa, ajue kwamba akisha kufa ndo inqata amaluhu, kifo kinakwenda kukata matendo yake, michakato yake, michakaliko yake, mambo yake yote yanakuwa yameishia hapo. Sasa mwanadamu akishajua hivi, anatakiwa atambue kwamba uhai wake aliyokuwa nao ndio mahala pekee ambapo yeye anahitajika achakalike mapema mapema, kwa sababu akishafariki hakuna mchakaliko wowote atakaofanya yeye. Sasa nataka leo tusome kitu kidogo kutokana na hadithi hii na maelezo haya niliyoyatoa, ni kwamba mwanadamu katika maisha utakayokuwa unaishi na jamii ambayo utakuwa unaishi nayo, kamwe usithubutu kumcheka na kumbeza mtu yoyote kwa ajili ya hali yoyote aliyonayo. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu bado hajafa na wewe bado hujafa. Ndio tunafundishwa hapa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatuashiria katika mfumo wa maisha yetu tuishi hivyo. Na Waswahili nao hata lile neno lao waliposema kabla hujafa hujaumbika, inawezekana miongoni mwa yale waliotohoa wametohoa katika hadithi hii, kwa sababu ukifa ndo inqata amalu, yani maana yake ukisha kufa ndio matendo yamekatika. Kumbe kabla hujafa hujaumbika. Kwa hiyo tahadhari ya leo ni kuombe Muislamu kwa nafasi yako, ukimuona mtu ameshaathirika, mtumiaji wa madawa ya kulevya, mlevi, ni mtu wa hovyo, usimcheke, usimcheke wala usimdharau na wala usimbeze. Kazi yako nini? Kazi zako ni mbili. Kazi ya kwanza, mlinganie, mwambie bwana, ndugu yangu, kwa hayo unayoyafanya unakosea, kuna moja mbili tatu, kuna leo na kesho. Maisha haya tunapita tu, iko siku inawezekana wewe hujui siku yako itakuwa lini, iko siku inawezekana ukaondoka katika ulimwengu huu. Kwa hali hii, ukifa katika mazingira haya, hujui unakwenda wapi. Kwa hiyo mlinganie, mpe maneno ya kumshawishi, Ikiwezekana atoke katika hali hiyo. Hilo jukumu lako la kwanza. Jukumu la pili, ukikaa muombee dua, muombee Mungu, Mwenyezi Mungu mbadilishe huyu, aachane na hii hali aliyokuwa nayo, kwa sababu si hali nzuri. Lakini wakati huo na wewe unafanya mambo mawili, wewe mwenyewe unafanya mambo mawili, unaendelea kujikagua na kujitazama wewe unafanya nini. Kama unafanya ya kheri, pia muombe Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu kwenye hali hiyo, muombe Mungu akudumishe katika hali hiyo na hatimaye upate mwisho mwema, kwa sababu muda wa kuwa uko hai na wewe ni mwanadamu, matendo yako hayajakatika, muda wote unaweza ukabadilika kutoka katika hali yako hiyo ukaingia katika hali nyingine. Lakini utakapomuona mtu mlemavu, usimcheke, usimbeze na wala usimdharau, kwa sababu kabla hujafa hujaumbika. Inawezekana ulemavu uliomuona nao mwenzako kwa hali aliyokuwa nayo, ambayo wewe unaona kama ni mtu dhalili, hafai katika ulimwengu huu, yani hana hadhi ya kuishi na sisi, unamuona katika mazingira hayo, huwezi jua. Inawezekana yeye ulemavu wake ni mguu mmoja, yawezekana kesho na kesho kutwa wewe ukakosa macho ukawa hauoni kabisa, ukakosa masikio ukawa husikii kabisa, ukakosa viungo vyote, una mikono wala miguu, ukawa uko hivyo, na yule akawa nafuu kwako kuliko wewe ulivyo. Kwa hiyo usimcheke mlemavu na wala usimbeze wala usimnyanyase na wala usimdharau. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujafa hujaumbika. Idha mata ibnu adama inqata amaluhu, mpaka ufe ndio unasema amin, shanusurika na lile janga. Muda wa kuwa hujafa, basi wewe bado hujanusurika na janga hilo ambalo umeliona kwa mwenzio.